Kupata mafanikio yote. Tatu, kuponywa magonjwa yote. Watu wengi hapa wameponywa kanisani kwa sababu aliwaponya sio mimi, amewaponya Mungu wa mbinguni. Mungu anasema atatuponya magonjwa yote. Watu tulikuwa tunauma zamani, mimi nilikuwa ni mgonjwa na shida chini ya jiko, lakini Mungu akaniponya. Wenye ushuhuda ni wengi, wewe wapo waliokuwa nauma leo ni wazima, Mungu aliwagusa akawaponya. Pigie Yesu makofi. Hebu sema amen afya. Kuokoka ndugu zangu, ukitubu dhambi vizuri, ukatubu dhambi zako zote vizuri, ukaachana na tamaa mbaya, ukaachana na uzinzi, ukaachana na uchawi, ukajikabidhi mikononi mwa Mungu serious, tegemea kufanikiwa, kupata uzima wa milele, kupata mafanikio yote, kupata uponyaji wote, kupata ndoa safi, kupata uzao bora. Maana mbegu zako zimebarikiwa, uzao wako umebarikiwa. Watoto wanaozaliwa hawazaliwi chini ya laana, wanazaliwa chini ya baraka ya baba na mama, kwa sababu wameokoka. Mimi singemtumikia Mungu bila baba kumtumikia Mungu. Mungu ameita kupitia baba aliniombea. Kwa unapookoka sawa sawa, Mungu analeta baraka. Sasa uchague mawili. Ukikataa kumtumikia Mungu, kuna upande mwingine utaumizwa. Kwa hiyo utakuwa na uzao mzuri wenye tija. Kitu kingine, ushindi kwa mambo yote. Utakuwa mshindi kwenye biashara, utakuwa mshindi shambani. Mungu atakupa ushindi. Maadui zako wanakutafuta kuue hawataweza. Utakufa kwa siku zako. Piga Yesu makofi. Amen. Amen. Wanaotafuta roho yako wakati Mungu hajaruhusu, ukiwa na huyu Mungu, ukiwa na Yesu Kristo, ukiwa na Roho Mtakatifu, wale watesi wote wanaopitia kwenye ardhi, wanaopita kwenye maji, wanaopita kwenye vyakula, wanaopita kwenye ndoto, wanaopita mazingira yote, watashindwa kwa sababu Mungu anasema nimewachora kwenye mikono yake. Maanake Mungu ametuchora, mabaya hayatatupata. Pigie Yesu makofi. Amen. Wangapi wana furaha? Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono. Pepe kwa Yesu pekee. Pepe kwa Yesu pekee. Pepe kwa Yesu pekee. Pepe kwa Yesu pekee. Haleluya! Ukiokoka Mungu anakutetea mwenyewe. Hutalindwa na mchungaji, hutalindwa na mama mchungaji, hutalindwa na wazee wa kanisa, utalindwa na Mungu wako unayemtumikia katika roho na kweli. Pigie Yesu makofi. Amen. Faida nyingine, Mungu anakulinda, unalindwa usiku na mchana watoto wako. Faida nyingine ya nane, kuinuliwa na Mungu, unainuliwa. Leo mimi heshima nilionayo kwa sababu eti mimi ni mjanja? Hapana, ni mtoto wa masikini, mtoto ambaye nimezaliwa mazingira magumu, mazingira ya tena mabaya, lakini leo watu wananiheshimu. Biblia inasema ukimtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu. Ukimtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu. Leo wananialika, nimealikwa Dodoma, nimeenda pale kuhubiri siku 5, nimeenda Dar es Salaam kuhubiri pale, nimealikwa huko kwenye kanisa kubwa la Romani. Mimi nani mimi? Mimi ni nani? Nimealikwa huko Kigoma, nimeenda maeneo mengi kutangaza, na nikifika kule wananiheshimu, wananiandalia nyumba, napewa selfu, unaishi maisha mazuri, mtoto wa maskini. Wangapi wanasema watamtumikia Mungu maisha yao yote? Nyanyua juu, nyanyua juu, nyanyua juu, nyanyua juu. Haleluya, haleluya. Hasara ya kutomtumikia Mungu moja. Hasara ya kwanza ukaipata, hutakuwa na uhakika wa kunyakuliwa. Watanyakuliwa wengine, wewe utabaki. Ila ukiokoka uzima upo. Hasara ya kutomjua Mungu, ikitokea Mungu akaja leo au akaja usiku au saa 8 au wakati wa jogoo kuwika, huendi mbinguni kwenye mji wa raha wenye milango 12, Yerusalemu mpya ni wa watakatifu waliomtumikia Mungu vizuri bila dhambi. Kwa hiyo ni hasara hiyo. Namba 2, hasara pili, mafanikio feki. Ana nyumba kali, havai viatu, ana nyumba kali, anapangiwa nguo za kuvaa, hana furaha na mali zake. Lakini kwa Mungu, Mungu akikuinua unafurahia mafanikio yako. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Amen. Amen. Namba 3, mateso kwenye maisha. Unakuwa na mateso.
Mateso. Kama huna Mungu ni mateso, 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 vurugu, vurugu, hakuna amani nyumbani, heka heka kila siku, bora ya jana, mateso, mateso, hakuna furaha. Hiyo ni hasara, kosa Mungu. Hasara ya nne, uzao kuharibika, watoto wanakuwa vichaa, wengine wanakuwa mwizi, mwingine anatoroka, unashindwa kuelewa ni nini kimetokea. Ni kwa sababu wazazi walitenda dhambi. Kwa hiyo madhara yanapiga watoto kizazi cha kwanza, cha pili na cha ngapi na cha nne. Kwa lazima ujue kutakuwa na hasara kubwa ukimwacha Mungu, uzao kuharibika. Namba 6, mambo kuharibika. Mambo yanaharibika mengi, mambo yanakuvurugikia, mambo yanavuruga mengi kwa sababu ya kukosa Mungu. Haya, lingine ya saba, pointi ya saba, kukosa ulinzi. Namba 8, hakuna kuinuliwa. Namba 9, hakuna ustawi. Ustawi wewe ni wakulia, ukitaka kunyanyuka vinaharibika, unataka kuinuka vinaharibika, unataka kunyanyuka vinaharibika, unataka kufurahi mara hili mara hili mara hili. Kwa hiyo inakosekana furaha, ustawi mzuri haupo. Leo hii mimi nashukuru nyumbani kwetu baada ya kuokoka, kaka tunaelewana, dada tunaelewana, ile furaha ipo. Ule kwenye familia ukoo mnakuwa mnaelewana. Sababu Mungu ni upendo, Mungu ni amani, Mungu ni ustawi. Ukiwa naye anaondoa yale makanokano yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Faida nyingine, hasara nyingine ni maisha mabaya. Hadi mwingine wakati mimi hadi naumia nikizua kwenye miji ya watu. Na mtu analia, ukimuuliza nini? Baba alikuwa mganga. Kulikuwa na hii na hii. Anakusimulia, unaona sasa matatizo huyu yametoka mbali na yeye hajui. Changamoto ni nyingi, miji inakufa, ndoa zinakufa, chanzo kiko mbali. Lakini ukimpokea huyu Yesu, mambo ni mazuri. Nini ufanye sasa? Nini ufanye ili maisha yako yawe mazuri? Moja ni kutubu dhambi, kuacha dhambi. Dawa ya kwanza ya kupona yote haya, hasara usizipate. Tubu kiukweli, ukweli, toba halisi, toba ya kweli, utubu, uwe rafiki wa Mungu, uwe mtoto wa Mungu. Namba 2, kuokoka. Ukishatubu uokoke, usiwe nusunusu, usiwe mrokole feki. Mrokole feki yule ambaye anakuwa na mixi ya Mungu na ya shetani. Kwa Mungu yupo, kwa shetani yupo. Huyo ni mrokole feki. Mrokole halisi lazima ujitambue kwamba mimi ni barua, nitatembea hivi, nitaongea hivi, rafiki zangu ni hivi, marafiki wabovu unaepukana nao. Ukigundua rafiki ni mzinzi, kata laini, achana naye, sababu atakuambukiza. Kataa rafiki mumaraya anapohamasisha uzini, huyo sio rafiki mzuri, atakuharibia maisha. Ukitubu ukaishi na Yesu, Mungu atakusaidia. Wangapi wanampenda Yesu sasa? Pigia Yesu makofi mazuri. Kutubu ni kuamua kuwa kama askari. Nani yuko tayari kutubu? Piga hatua tu. Na mwingine, na yule aliyesema kuja kuokoka ungane nao. Usiwe na roho ngumu. Acha umutima kuwa mgumu. Kama umebaki umeokoka wote ni sawa. Ila kama una hitilafu njoo utengeneze. Wewe kama unajiamini una Yesu, huna hitilafu kaa. Ila kama unajua kuna hitilafu, unajua kweli kwa wengine huko sawa, wewe mwenyewe unajijua vizuri. Njoo utengeneze. Piga magoti hapa, mnaangalia kule mbele. Na hii ndio kutoba nzuri ya kutubu mbele za watu, wanakuona. Watu wanashuhudia. Mimi walinihubiri nikaenda, sikuangalia majirani. Sikuangalia nani amenizunguka. Njoo uamue leo. Amua leo ndugu yangu, amua. Ina wewe ubarikiwe. Hayo maisha hadi lini? Utaishi maisha ya shida hayo hadi lini? Tubu ndugu yangu, tubu. Yawezekana Mungu wangu kutenda dhambi. Utang'ang'ana hiyo tabia hadi lini? Njoo leo uiache hapa madhabahuni. Njoo leo Mungu akusaidie. Njoo Mungu atakusamehe dhambi. Mungu amejaa rehema. Watumishi msimame mbele. Jipeleleze ndugu yangu, okoke ni vizuri. Simameni mbele watumishi, tuombee watu hao.
Nyanyua mikono, rudia maneno haya. Sema: Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu. Leo ninatubu dhambi, kumaanisha kuziacha kabisa. Mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno la Mungu, nimekubali kabisa kwamba mimi ni mtenda dhambi, lakini nimekuja kutubu dhambi zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya maneno, kwa njia ya hisia, kwa njia ya wazazi wangu waliotenda dhambi miaka ya nyuma. Leo mimi nimeamua mwenyewe nimfuate Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia sasa na kuendelea nitamtumikia Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote na kwa uwezo wangu wote na kwa mali zangu zote. Kuanzia leo natamka hadharani kwamba namkataa shetani na kazi zake zote. Ee Yesu, asante kwa kunisamehe. Amen. Nyosha mikono, ombe. Sasa. Baba, wapokee watoto wako wameamua kutubu.
Baba, katika jina